Time ya kuzienjoy stories za mastaa kutoka Kibongobongo, na unafahamu tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazipata zile zote ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi kutoka kwa mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku. Nimekuwa nikikuletea stories za mastaa wa +255, lakini pia nimekuwa nikisafiri sehemu tofauti tofauti, +234 Nigeria kwa ajili ya kuweza kukuletea updates pia ambazo zinatokea kipande kile pale. Jana kulikuwa kuna story kubwa mbili. Mojawapo ilikuwa ni story ya Davido kuweza kuvunja mkataba na msanii wake Lil Frosh, ambao pia ulienjoy hapa kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV kuhusiana na kuvunja mkataba wa msanii wake ambaye alileta vurugu kidogo na kusababisha majanga kwa mpenzi wake mara baada ya kumshushia kipigo kikubwa sana. So hii ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana kwa sababu huyu ni msanii ambaye hana hata wiki mbili kwenye record label ya Davido, yani DMW, Davido Music Worldwide, na mkataba wake umeweza kuvunjwa. Kama unakumbuka ni wiki kadhaa zilipita, Davido alimtambulisha huyu jamaa mara baada ya kuterminate mkataba wake na Aloma Music Worldwide na kujiunga rasmi na Davido Music Worldwide. Zimepita wiki kadhaa, anakutana na janga hili hapa la kuvunjwa kwa mkataba wake, na imekuwa story mbaya sana kwake. Nafikiri umeisikiza kwa makini na umeweza kufahamu nini ambacho kilitokea. Good news kwenye record label hiyo hiyo ya Davido Music Worldwide ni kwamba wamepata msanii wa kwanza wa kike kama ambavyo ulisanuka siku za hivi karibuni. Wiki imepita fulani hivi, Davido alitweet kupitia ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na kusajili msanii wa kwanza wa kike kwenye record label yake. Sasa hivi record label hiyo hapo imepata msanii wa kwanza wa kike ambaye anafahamika kama Lia, ambaye sio mara ya kwanza nafikiri kama ni mtu ambaye unafuatilia muziki mzuri. Sasa hivi ana ngoma yake ambayo iko iTunes na sehemu zingine inafahamika kama Be My Vibe ambayo inafanya vizuri sana, na huyu ni msanii ambaye Davido ameweza kumvuta karibu na kumsign kwenye record label yake ya Davido Music Worldwide. Kupitia page yake Lia pia alipost na kumshukuru sana Davido kwani ndoto zake zimekuwa kweli, kufanya kazi, kuwa karibu naye na kuwa kwenye gang gang ya Davido. Lakini Davido pia naye pia anaamini kwamba msanii wake wa kwanza wa kike atakuja kuwa star duniani kwa ujumla, kwani kupitia caption ya kumkaribisha pia amezungumza mengi, kumkaribisha kwenye record label ya DMW, lakini pia kumwahidi kumfanya kuwa star. Lia anaimba kinoma noma, kama utapata nafasi ya kwenda kusikiliza baadhi ya ngoma zake utakuja kuniambia. So hii ni good news kwa mashabiki wa Davido, kwa mashabiki wa Davido Music Worldwide, mara baada ya kuvunja mkataba na msanii ambaye ameleta vurugu kidogo kwa mpenzi wake, wamemuonyesha msanii wao wa kwanza wa kike kwenye record label ya DMW, na huyu ni Lia. Nafasi ni ya kwako wewe kama shabiki kuniachia comment hapo, mfuatilie kidogo au sikiliza baadhi ya nyimbo zake alafu niambie una comment gani kwake, na huu usajili ni sahihi kwa Davido? Ana wasanii takriban 20 kwenye record label yake wa kiume. So huyu ni msanii wa kwanza wa kike. Unahisi ni chaguo sahihi kwa Davido kumsajili Lia kama first lady wa DMW? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa wanaocheza pesa pamoja na Tecno kwa kufanikisha huu mchongo. We out here.